Jioni njema mtazamaji, hujambo? Karibu sana kwenye taarifa za KTN leo, nikitumai umekuwa na mchana mwema. Karibu sana tukuarifu na taarifa kuu za siku, lakini kwanza tupate vidokezo. Kiwango cha ufisadi nchini chapanda maradufu huku rushwa ikijikita katika maisha ya kila siku katika asasi serikalini na Wakenya.
Webmasters refused to hand over the operations of the eCitizen platform to the government of Kenya.
Mfumo wa malipo ya huduma za serikali wa eCitizen wakabiliwa na ufujaji wa pesa za umma, yasema ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini. Chaguzi ndogo kutumiwa kama kipima joto cha umaarufu wa Rais Ruto na Kenya Kwanza, wakati vyama vya upinzani vikinoa makali yake.
It's going to be a barometer for all these political parties on how they are going to calibrate or recalibrate themselves for the 2027 general election.
Na kwenye makala maalum tunaangazia wiki ya uhamasishaji wa kunyonyesha watoto wachanga, dunia ikiwapongeza kina mama waliojifungua. Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa